Gigi, hongera kwanza kwa siku ya leo. Miaka mingapi tena tukumbushe?
23 tu.
Mbona bado kila siku mdogo hivyo hivyo Gigi?
Kila siku mdogo kwamba mwaka jana kwa miaka 23 pia una
Yaani kwa maana kwamba wewe umeanza lini rasmi kutrendi mpaka leo?
miaka 14 najulikana, miaka 15 star, miaka 16 namaliza shule, 17 Gigi Money, 18 Gigi Money, 19 nimezaa Mama Maila. Kwa wameanza kunijua before, wao tu wanajichelewesha. Wanajiongeza vibaya.
Kwa bado mdogo kabisa.
Mbichi, sijui lolote unanilazimisha.
Huoni kama ulitangulia kuanza maisha?
Sasa wewe uone uzuri wake, uzuri wa kuanza maisha uzunguke, sababu kuna mijitu sasa hivi na miaka 23 iko makwao, haichangii kitunguu wala kijiko.
Uliyakimbilia.
Ila mimi nyumbani ndo nategemewa bro. Mimi ndo rich kid home, self made, wakishua self made, living Masaki, born in Kurasini, chooni, toilet, mende huyu choo hiki tundu hili.
Kwa hiyo Gigi umezaliwa chooni.
And I'm not surprised, it's not my life, it's a part of life.
Ah, okay.
Yeah.
Sasa unasema unaishi Masaki, na maana wewe ni wale watoto ambao akifanyiki kikao mpaka wewe uwepo.
Yeah.
Okay, unajivunia vitu gani kwenye maisha yako mpaka sasa hivi kwa miaka 23?
To stick with me, to be me. Yani mimi sijawahi kutaka kuamrishwa hata na mama yangu. Kwa I believe being wherever I am is about niliamua kuwa mimi kabla ya kutaka mtu yote niwe anavyotaka. Utanipa nini? Haya ndio niwe unavyotaka. Unanipa nini?
Na umesema unaishi Masaki. Mama anaishi vizuri, sio kutoa unaishi Masaki afu mama kidogo umemwacha sehemu ya huko mabondeni, watu wanapiga picha, wewe Gigi anakaa huko, mama anakaa huko.
Mamangu akae kwenye nyumba ya kupanga, kwa hata kikabondeni ni ya kwake. Kwa hiyo hata haja, yani ninachokumbuka nilifanya kabla hata kuwa star kwa mamangu, kufanya nyumba yake ionekane na muonekano wa mtu. Kuifanya iwe na gypsum, kumwekea fence, kumwekea nomara, yani yeye wa kwanza apumue akiwa kwenye nyumba yake. So unaniambia hivyo, unajua unavyoongea maporomoko sio shida yake bondeni. Hana feni, mamangu analala chini, sijui hakai kwenye makochi, hana TV. Yani I mean all things human needs mamangu anapata. Vingine hivyo havinihusu, anataka hivyo binafsi sana. Siwezi kumtimizia kila kitu, yule ni binadamu kama alivyoweza kumtimizia mimi kila kitu. Kwa hiyo nachohakikisha mimi kwa undani ya uwezo wangu. Kumbuka mzazi akukuzaa ili uwe mtumwa wake, na maamuzi ya kumsaidia na polisi naweza. Hata Maila kesho sio lazima eti anisaidie kwa sababu nimemzaa bro.
Na Masaki nyumba unaishi unalipa bei gani? Mama unashukana expense.
2000 kwa mtu ambaye hajui dola namsaidia milioni 4.
Milioni 5 kasoro.
5 kasompe 4 tu. Hiyo 5 si ST hata na kufuru Mungu.
Na unailipia kwa nini?
Na kufuru Mungu. Kwa nini nalipia? Mimi na haters wengi afu waamini na waaminisha kinachotokea. Yaani nalipa huku sio kama siumii kibinadamu. Na kuaminisha kinachotokea. Kwamba na hiyo hela kulipa milioni 4.
Unakomeshea.
Kwa hiyo usijali kuhusu akaunti yangu, angalia kodi yangu kwanza. Pale na birthday yangu nimepopu chupa ngapi? Hakuna mtu amekunywa maji hapa. Na kila mtu amekunywa anachokitaka. Hakuna sijui umekuta pombe unajilazimisha. Anayekunywa belea atakunywa belea, moto atakunywa moto, Hennessy atakunywa Hennessy, sijui James. Hadi akivata atapata kimpati yake, wabia atapata bia yake. So bro, mimi nimeishi maisha magumu, natamani kila mtu aishi maisha ya raha. Wish yangu ilikuwa kuishi maisha unaona, unaniona wewe. Nywele nyekundu, kope nikitaka kuibandua na irudisha.
Ndio anasema Jonijo huyo. Unalipia kweli?
Sponsor by. Hata yeye mwenyewe atakuwa ana aibu mimi nikalipia nywele Johnny Joe size na maduka manne kwa ajili ya jina langu na nobody can change that. I'm that powerful bro. So hata yeye mwenyewe naenda nanunua nywele apokee hela yangu Johnny Joe.
Sawa.
Labda ni mtunuku.
Tulitegemea kuwaona mastaa huko.
Tulitegemea pia leo Gigi, kwa sababu ni siku yako ya kuzaliwa, tungemuona mama yako leo akicelebrate siku yako ya kuzaliwa leo. Kwa nini mama yupo?
Mama yangu mimi hapa mngeshaondoka.
Ah, kwa hiyo mama yako ni zaidi yako.
Mama yangu ni mimi.
Ni zaidi yako, angeliamsha.
Mama yangu ni mimi. Mimi naye ni mafahali, hatukai zizi moja dakika 10. Kwa hiyo hapa angekuwepo wengi kisha na yani kama ukijua ungekuwa mna mic ungesepa.
Kwa nini?
Yani ana maisha yake na huwezi kumwamulia, hapendi flash. Yani kama interview mnamuinterview mchana muda kama huwezi kuongea na mamangu. Unaongea naye nini? Utapewa tu simu moja la mama yako afu utaamini. Afu ana habari. So yo, I know my parents who she is. So nobody can judge me who I am. I know where I came from. Kwa hata mama yangu kusema hayuko hapa. Sio kama kutakiwa awepo. Alibidi awepo. Sema unaangalia side effect za yeye kuwepo ni zipi, msinge enjoy nyinyi. Mimi anikeri akiwakataza nyinyi, mama yangu, mimi namsikiliza bro. Hata akisema namuondoa mwanaume wangu, mimi niko namwangalia sawa mama.
Sawa, na vipi mastaa? Hujaalika star yote, tujaona mastaa wengi tumeona wachache.
Nimewalika wengi hawaja show up.
Vipi?
Sasa vipi vipi?
Na la kuzungumza. Maana wewe unatokea kwenye shughuli zao.
Nasikitika sana dada zangu, kaka zangu. Sana sana dada zangu.
Tia neno
Tia neno Gigy hata moja tu kwa mastaa wenzako.
Ngoja.
Ngoja.
Gigy, by the way, juzi kati bana mlitrendi sana na mpenzi wako Hanchi, like kama mme break up.
Usinitoe kwenye topic.
Kwanza kwenye
Ah, okay, poa poa.
Usinitoe kwenye topic.
Turudi kwenye topic.
Mimi kibinadamu na roho nzuri sana. Mimi najua kuna watu wananipigiaga simu moja tu kusapoti. Kama niko na matongo tongo dada yako nitayatoa kama kifusi. Ni show up tena nikasupport kwa sababu naamini kila unayemsupport sio atakusupport video, unanielewa? Lakini hivi unaelewa kwamba mtu mimi nawapenda sana. Alafu unajua ile mtu mpaka anakupigia simu, mimi sio mtu wa kuforce. Kwanza mimi natoka daily. Alafu mimi usta wangu hakuna mtu akusema anaweza kusema pale nimemsaidia Gigy kumpush. Labda na za kijani na nyeupe. Na useme eti leo nimemsaidia Gigy. Congratulations my sister, I support you where? Kila mtu alikuwa anajikataa. Kwa hata sasa hivi bado naona kuna watu they laughing when they see me.
Wanakuchekea kichina.
When they see me, but when I'm not there, they can't even say we love her. And that's I can feel it. Can you take it from me, right? Like, I feel disappointed.
Kuna wasanii ambao wanaonyesha leo siku ya leo wana beef na wewe.
Wanabifu mimi wananiweza na mambo yao vifusi na vitabu na wajaniambia wao. Wanataka bifu waniambia ni post. Yaani andika tu Gigy, afu andika narudi. Mimi nitamaliza mwenyewe, usirudi.
Gigy, wakati party inaanza ulisema kuna marafiki ambao ni masnichi na leo umeweza kuwajua marafiki ambao ni wili, ukimaanisha kuwa kuna mastaa ambao.
Kuna labda tu wakati mwanzo, wakati leo siku yangu inaanza, ni mtu ambaye nilikuwa namtegemea sana kumuona alikuwa Ozu, na sikuwa na taarifa za Ozu za ajali. Kwa nilimpanikia nikamblock and everything and I can say sorry kwa sababu hoteli mtu kwenye matatizo. Hiyo hainihusu, hata nisipomwomba msamaha pia hainihusu, lakini for ajali that's excuses. Na feel nilikuwa namchukulia yeye ndo atakuwa asubuhi tunaenda huko, unajua ukishamheshimu mtu kama mwana. Lakini for ajali I keep Ozu distance, namtoa. Anahitaji afya, anahitaji upendo wangu and I'm gonna unblock him when I'm sober. Now I'm high. Bro, not now.